Baada ya sintofahamu nyingi na maneno kuwa mengi mtandaoni, hatimaye finally Zuchu ameweza kuibuka na kuweza kumuomba msamaha GIGGY Money baada ya GIGGY Money kwenda live. Aziona kwamba alizungumza GIGGY Money kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz Simba. Sasa Zuchu pia aliweza kuhusishwa kwamba Gigi aliweza kumwataki Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na kusema kwamba ni watu ambao hawezi kumsumbua, hakuna mtu ambaye anaweza kumtisha katika maisha yake. Sasa ikumbukwe huu ni mwezi mtukufu ambao baadhi ya mastaa akiwemo Zuchu wapo katika mfungo wa Ramadhani na wameweza kufunga, wamepoa. Na ishu kubwa ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ni kwamba mastaa wengi wamekuwa wazungumzi, lakini pia tumeona kwamba kwa upande wa GIGGY Money amekuwa anamspoil Zuchu na kumdraft Diamond Platnumz, na bado anazungumza kwamba ni watu ambao hana matatizo nao. Na ikumbuka alikwenda live na kusema kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na Diamond, alitoka naye kimapenzi. Sasa wapo ambao walizungumza kwamba GIGGY Money amezungumza haya yote kwa ajili ya kumface Zuchu ama kumuumiza Zuchu ambaye awali walikuwa na matatizo. Amini kwamba Zuchu alikataa kwamba hakuna mahusiano, amini kitu ambacho kiliendelea kati ya GIGGY Money pamoja na Diamond usiku birthday party ya kwake Zuchu. Na pia ikumbukwe kwamba Mange Kimambi, dada wa taifa, alishawahi kuzungumza swala la beef kati ya Zuchu na Mange Kimambi, I mean Zuchu pamoja na GIGGY Money. Sasa this time around ni kwamba wapo katika mgogoro mwingine mzito ambao unaendelea, lakini pia tumeona kwamba Zuchu alikuwa yuko silent kwamba kuhitaji kumjibu GIGGY Money. You already know guys, na kabla siendelee in the round up Fim Online, cha kufanya ni kusubscribe, ku turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote za Kinyamwezi ambazo zilikuwa zina trending hapa town. Subscribe na tell a friend, tell a friend you saw some awesome videos through this amazing channel na kujipatia habari zote kali ambazo zilikuwa zina trending hapa town. Sasa GIGGY Money azungumza kwamba ni mwanamke ambaye amekuwa anazungumza mengi, na Zuchu ameweza kumwomba msamaha akiwa anasema kwamba hahitaji mgogoro unaoendelea kati yao na akihitaji ile peaceful, hawezi kufanya reconciliation, mediation, na kwa sababu wote wapo katika industry na anamheshimu GIGGY Money kama dada yake, kwa sababu wakianza kuchambana bana na hisi hatomweza. Na akaandika kwamba anaomba msamaha, apologize, ana beg apologize kwa dada yake ambaye ni GIGGY Money, na hahitaji mtafaruku kwa sababu juzi kati alitoka kufungiwa miezi 6 na akaomba msamaha. So this time around anaomba msamaha wa Tanzania wote na anahitaji peaceful kwa sababu muziki wake tumeona kwamba amezidi kufanikiwa. Zuchu ameweza kupata stream milioni 500 kupitia mtandao wa Boomplay na Spotify pia, na kufikisha viewers milioni 500 katika wimbo wake. I mean viewers milioni 100 kupitia wimbo wake wa Sukari kupitia platform ya YouTube. So guys, niambie hapo chini mwanaje kuhusu issue inaendelea kati ya GIGGY Money pamoja na Zuchu na baada ya Zuchu kuweza kumuomba apologize GIGGY Money. So guys, bye bye and see you to the next one.